Bwana uwe mfariji wetu. Sote tuliokusanyika kwa upendo tunahitaji msaada wako, tukuone kwa mara nyingine tena. Barikiwe, himidiwe. Omba haya nikiamini Bwana utatenda kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Kuhusu jinsi ambavyo ninamfahamu mtumishi wa Mungu, mtumishi aliyemaliza huduma yake, Mzee Yared Katekela. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiniambia sio mara zote kwamba aliokoka mwaka wa 83 katika uwanja wa Nyamagana. Katika mkutano ule wa Nyamagana, mimi nilikuwa mfungaji wa vyombo wakati mzee Kulola anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, nashangaa akajieleza kwamba baada aliponiona mimi na mzee Kulola, Roho wa Mungu akamuhimiza ambatane na mimi pamoja na mzee Kulola. Kwa hiyo akajifungamanisha sana kuwa karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sikufuatilia sana, ila nakumbuka mara moja ni kwamba nilipoenda Nguruka karibu miaka 9 au 10 iliyopita, nilikuta nyumba maisha magumu sana, jengo la hatari, nikaamua kuhamisha. Nilipoleta hapa Ujiji, ametumika katika mazingira magumu. Naweza kusema hivi, hapa katikati yetu hakuna anaweza kuyafikia ugumu aliyopitia. Mbona mpige makofi na kumpongeza? Yaani familia nzima mpaka wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na ndege wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ambaye alinipa kupitia maeneo hayo. Na ni kwa nini aliyenileta hapa ni Mungu mwenyewe kuja kunipandikiza katika damu ya Buha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza utumishi wangu nilikuwa bado sijajua nitaenda kutumika wapi. Nilikuwa nafanya maombi sana. Siku moja nikapata jibu moyoni, niambia sasa utaifanya kazi hii, mwaka 76. Nikajiuliza ni wapi sasa, 77 sorry. Baadaye nikamwambia watoto twende nyumbani tupumzike. Baadaye nimuulize Mungu tutaenda wapi. Kwa hiyo nikatumika katika mazingira magumu pale Sikonge. Alikuwepo mchungaji akaondoka ghafla, nikaishika nafasi yake. Sasa kwa muda mrefu Kila nikiangalia mazingira ni magumu, kila nikiangalia mazingira ni magumu. Mwisho wake nikapewa jibu. Mungu alisema kwa kutumia mti mpapai, na uangalia, Mungu umesema unabariki kazi za mikono, mbona mipapai yangu inadumaa hivi? Akaniambia hivi, hapa sio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na mara moja nikapata habari, akaniambia mchungaji Usicho kwamba nimeona tunaenda wote Kigoma na wewe, inawezekana Mungu anakuhitaji. Aliyonipitisha Mungu ya live kabisa. Mara moja wakati wa ajali ya treni kule Makutupora, siku ile nami ningekatwa na treni. Askari alinichukua kwenye behewa anipeleka mahali penye nafasi. Sasa kwa sababu ni usiku, nilitumbukia katikati ya mabehewa, treni inatembea, lakini bahati nzuri hii mikono ikakwama na huku miguu ikasimama kwenye chuma kinachounga mabehewa. Wenzangu waliofuata kesho yake, akina Alfred Mpinduye kule kilomita 60 walifariki. Kwa niseme hivi, kazi ya Mungu ni ngumu, na nifupishe basi. Kuokolewa kwangu sio bahati mbaya. Kama mtu aliyepitia maisha magumu na kushindwa shindwa ni mimi, lakini Mungu alinivumilia. Nimekosokoso katika sumu mara nyingi, sijaokoka. Mara tatu nimeza sumu kwenye mapombe. Bwana aliniponya bila kwenda hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati 71 nikamwambia Mungu, najua nimerudi nyuma dhambini, ila nisifie dhambini, uniokoe tu. 71 niko Sido. Bahati nzuri mwaka 73 Mungu alimtumia mzee Kulola mwenyewe, sio kwenye mkutano, anatokeza Arusha kwenye mikutano ya Injili, akalazimishwa teremke Tabora ili anirudishe kwa Mungu uso kwa uso. Tulikuwa kwenye msiba, lakini tulikaa naye akaniambia, wewe na matatizo haya na haya, usipo utapoteza haki zako. Nikamwambia naamini, najua, naamini. Akaniwekea mkono, nikasikia kasauti moyoni, nimeokoka. 73. Sasa tangu 73 nilikuwa sijasimama sawa sawa, naenda kwa waganga na tudawa na nini, wakanichanja machale vibaya sana, nikanyoa nywele zote kama hizi. 73. Leo inatimia miaka 50, mkasi haujafika. Mbona mpige makofi? Miaka 50 sijaenda kwa kinyozi. Nilimwambia sitanyoa mpaka kufa nimalize huduma yangu. Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa hiyo nifupishe tu kifupi ni kwamba mtumishi ameondoka, lakini ameniachia muhuri. Ningekuwa ninatembea sana, kuna zawadi moja alinipa, nitakuja kukatumia hapa. Alinikabidhi kafimbo kazuri sana, nakajua kule nyumbani mwangu na zaidi ya fimbo 7 zina historia. Nimalizie kusema hivi, hii fimbo ninayotembea nayo nimeikata mwenyewe kwenye mpera hapa nyumbani, nikasema nitatumia nitakapozeeka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijazeeka wala sijaumia. Karibuni Mji Mwema, karibuni sana na Mungu awabariki kwa heshima hii. Asanteni sana.
Amen. Makofi kwa baba yetu. Wapendwa, mnapokuwa na baba mnajivunia. Huyu ni baba yetu wa kiroho, wengi tumepita kwake, tumejifunza vingi. Mungu akubariki sana baba yetu, akupe maisha mema. Asante sana. Wakati huu ni wakati wa kusikia risala au historia fupi ya marehemu. Aliyeandaliwa kwa ajili ya historia fupi, tafadhali naomba aje pamoja na maiki ile pale.
Kutoka Bukombe, mkoa wa Geita.
Tarafa ya Siroka na kata ya Uyovu, niko pale namtumikia Mungu kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nilipokea taarifa hizi kwa mshtuko sana, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, hatuna budi kupokea kile ambacho kimeamuliwa na Mungu. Maana hata Biblia inasema siku za mwanadamu zimeweza kuamuliwa. Naomba nichukue nafasi hii kusoma historia ya mzee wetu, Mzee Yared Daniel Katekela. Wasifu wa marehemu Bishop na Reverend Yared Daniel Katekela, tarehe 10 mwezi wa 3 2023. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha mazuri ya ndugu yetu mpendwa wetu Askofu Mchungaji Yared Daniel Katekela, kwa kuwa yalikuwa ni maisha safi. Historia fupi. Bishop Reverend Yared Daniel Katekela alizaliwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1958 katika kitongoji cha Kwambwikwa. Jamani, nisamehe sana, cha Kabwikwa, kijiji cha Mahembe, wilayani Kigoma, mkoa wa Kigoma. Elimu. Alianza masomo ya shule ya msingi mwaka 1969 katika shule ya msingi Mtego wa Noti iliyopo kijiji cha Mtego wa Noti wilayani Uvinza, ambapo alihitimu masomo yake mwaka 1976. Maisha ya wokovu. Aliokoka mwaka 1979 katika kanisa la Pentecost Swedish Free Mission. Akaongozwa na mchungaji Daniel Kitumbo, ambapo mwaka wa 1979 hadi mwaka 1980 alijiunga na chuo cha Biblia cha kanisa hilo kilichopo Bigambiro, mkoa wa Kigoma. Akatunukiwa cheti na kisha akaanza huduma ya kichungaji huko Mtego wa Noti, ambapo kwa bahati mbaya hakuendelea na wokovu wakati huo. Alirudi nyuma na kujiunga na jeshi la Sungusungu, akawa msimamizi wa maduka ya kijiji na kwa tabia ya wapagani. Mwaka 1982 akiwa mkoani Mwanza katika shughuli zake, alisikia sauti ya Injili ikihubiriwa kwenye viwanja vya Nyamagana, mhubiri akiwa ni hayati Bishop Dr. Moses Flora. Kwa mara nyingine alimuongoza sala ya toba na kuamua kuokoka. Akikabidhiwa kwa mchungaji Dr. Alexander Mgunda kuwa mlezi wa kiroho na kimwili, ambapo tangu hapo aliendelea na wokovu na kuanza huduma ya kichungaji ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God huko Mtego wa Noti wilayani Uvinza mkoani Kigoma, huku akilelewa na mchungaji Mgunda kama baba yake. Mwaka 1992 baada ya mgawanyiko wa kanisa la TAG, Mchungaji Katekela pamoja na baba yake Mgunda na wachungaji wengine waliingia katika kanisa jipya la Evangelistic Assemblies of God Tanzania EAGT. Alitumika na EAGT tangu mwaka wa 1992 mpaka mwaka wa 2022 ambapo ulitokea mgawanyiko tena wa kanisa. Mchungaji Katekela akaingia kwenye kanisa jipya La Assemblies of God Gospel Church International, yaani AGGCI, na akaendelea kuhudumu kwa nafasi ya uaskofu pia mchungaji. Huduma na utumishi. Alianza huduma rasmi ya kichungaji mwaka 1983 huko Mtego wa Noti, baadaye kuomba. Narudia, samahani. Alianza huduma rasmi ya kichungaji mwaka 1983 huko Mtego wa Noti, baada ya kuomba kwa muda mrefu, ambapo akiwa mlimani kwenye maombi hayo alisikia sauti ya mtu asiyeonekana, ambapo ilijitambulisha kwake kuwa ni Bwana Yesu, ikimwambia amechaguliwa kutumikia utumishi wa Mtume Paulo. Aliitii na kuanza huduma mara moja. Ametumika sehemu mbalimbali ikiwemo Mtego wa Noti, Ilalanguru, Nguruka, Kandega, Kigogwe na Rutale Ujiji, ambapo mpaka sasa umauti umemkuta akitumika hapo. Pamoja na kutumika utumishi mgumu, bado aliendelea kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu, huku akiwasisitiza na watoto wake kumtumikia Mungu sana kama baba yao. Chanzo cha kifo. Marehemu alianza kuugua mwezi wa 3 mwaka 2022, akapelekwa hospitali ya rufaa Maweni ambapo aligundulika na ugonjwa wa kisukari, moyo kupanuka na tatizo la kifua. Alipata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo Maweni Hospital, Matrin Hospital, hospitali ya wilaya ya Kahama, hospitali ya Masumbwe na hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo alipata nafuu. Tarehe 13 mwezi wa pili 2023 tatizo hili lilijirudia, ambapo alipelekwa hospitali ya Anglican Mission iliyopo Shunga wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo tarehe 7 mwezi wa 3 2023 siku ya Jumanne saa 3:14 asubuhi alikutwa na umauti. Uzao. Marehemu ameacha mjane mmoja, watoto 11 kati ya 13 na wajukuu 5 kati ya 8. Hitimisho. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Bishop Reverend Yared Daniel Katekela, ambapo alifanyika baraka kwa familia yake, kanisa na jamii. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hiyo ndiyo historia ya mtumishi wa Mungu ambaye ametangulia mbinguni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba mkabidhi microphone kwa mhusika.
Amina. Mungu akubariki. Basi wakati huu naomba maiki lije mbele. Kuna watumishi wa Mungu ambao wamefika sasa hivi hawakufanya utambulisho. Ninaomba maiki lije mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tumshukuru Mungu, muombee dua kwa Mwenyezi Mungu amfanyie safari yake iwe nyepesi na amsamehe yote aliyokosa katika uhai wake hapa duniani. Mimi nawashukuru wote mliopata fursa ya kupata taarifa hizi baada ya shughuli zenu na kuja kusikiliza. Kwa ukweli sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tunaombea safari yake iwe nyepesi na sisi tuko nyuma yake. Hatuwezi kupinga wajibu wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Asante sana. Basi baada ya kusema hivyo, naomba mtoto wa marehemu atakuja kusema jambo, na baada ya hapo atakwambia nini kinaendelea.
Katekela. Nimesimama hapa kuzungumza kwa ufupi sana mazingira ya mzee wetu na kufuatia umauti uliomkuta. Naomba nitangulie kuwatia moyo kwamba baba yetu ninao uhakika amepumzika mbinguni. Tunalia tu kwa sababu ya mwili, maana hatutamuona tena, lakini tunao uhakika alikokwenda ni mbinguni. Ngoja niwakumbushe watu wa Kigoma kidogo, na babu yangu ni shahidi. Mwaka 2017 mwezi wa 4 tulifanya ibada moja pale Rutale. Baba yetu alisimama madhabahuni kama hapa, akatuaga kanisani, na baada ya kutuaga akakaa kwenye viti vya mchungaji. Tulimuona anasinzia. Tulipofika tukamuona, tulinyinyua mpaka ndani. Tukaja kanisani tukafanya ibada ya maombi, lakini hatukujua kwamba amelala mauti. Tulipomaliza ibada tukaenda kule kumuona hali yake, tulimkuta alishakufa muda mrefu na amekakamaa. Mama alianza kulia, kaka akaanza kupigia baadhi ya ndugu simu akidai baba amekufa. Mimi Mungu ni kama alinifungua akili kidogo, nikachukua simu ya baba nikampigia mtu wa kwanza, mchungaji Mgunda baba, nikamuuliza swali, Mungu amekwambia kwamba baba anakufa? Ilikuwa ni saa 3 usiku. Babu akasema hakuna. Kwani kuna nini? Nikasema amekufa, lakini acha tuombe. Babu akasema hebu tuombe na mimi naomba. Nikasema babu tulia. Nikampigia simu mchungaji mwingine anaitwa Joseph Kavea, yuko Sikonge Tabora. Ni rafiki sana wa baba, hajafika tu ila taarifa zake tunazo. Nikamuuliza swali hili, Mungu amekwambia kwamba baba anakufa? Yule mchungaji akasema hapana. Nikampigia mchungaji Kasomoka wa EAGT Kahagwa, ni rafiki yake sana, na yeye akasema Mungu hajasema wachungaji 9. Nikajiridhisha kwamba Biblia imesema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Bwana hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake habari hizi zake. Nikatafuta vijana, nilimwambia kaka Adrieli kwamba baba, nina mashaka na kifo chake, naomba tuombe. Kaka hakunielewa vizuri, Fadhili mdogo wangu akanielewa. Tukamweleza ndugu yetu rafiki anaitwa Aris Bakile, sasa hivi alishahama akaenda Kongo. Akasema kaka, tuombe. Tukaingia ndani, tulianza maombi ule usiku. Ilipofika saa 7 kasoro dakika 10, baba akapiga chafya. Sababu ya baba kupiga chafya na kurudishiwa uhai ilikuwa moja. Mimi nilikuwa mtoto wa baba, lakini si tu mtoto, nilikuwa rafiki wa karibu wa baba yangu. Karibu kila siri ya maisha ya baba mimi nilijua, na baba hakunificha. Aliwahi kunionyesha daftari lake, kama tulivyosikia wasifu, mwaka ule wa 86 alitokewa na sauti ya Yesu, wakahojiana, na baada ya kuhojiana naye Yesu alimwambia neno moja kwamba hautakufa bila kuona matokeo ya utumishi wako kwa baraka za watoto wako. Sasa baba nikaona amekufa wakati hatujabarikiwa na tulikuwa gizani, tuna majuto ya utumishi wake mgumu. Nilipopekua lile daftari nikakuta pale alipoandika haya maneno, nikayasoma. Niliinua lile daftari nikachukua na Biblia yake nikapandisha juu, nimeelekea ukutani. Nakumbuka mzee Malilo aliwahi kutufundisha somo la kudai haki kwa Mungu, umeelekea ukutani.
Nikamwambia Mungu, kumbuka huyu mzee ulimwahidi, sasa naomba hili neno likusute. Kama sio wewe uliyesema, baba ni mwongo na Biblia ni iongo, ila kama wewe ndo ulisema namtaka baba. Nikiwa katika kusema maneno hayo, nikasikia baba amepiga chafya na tayari uhai kwa baba ukarudi, matanga yakaisha. Kwa hiyo aliendelea kutumika na sisi tukaendelea kuhubiri Injili, na tunashukuru Mungu. Mwaka 2021 baada ya kuwa tayari nimekwisha oa na Mungu amekwisha kunibariki nikiwa ni mchungaji tayari wa kanisa la TAG Mji Mwema kama hili pale Masumbwe, baba yangu aliniambia kwamba Amieli, unajua kiuno chako kitakapokuwa kikubwa, Mungu atapunguza cha kwangu ili nyie muendelee. Mimi sikumuelewa anamaanisha nini, lakini baadaye akarudia akaja Masumbwe, akaliona jengo jipya la kanisa ambalo tunajenga. Alienda akakamata ukuta akasema hivi, sasa Bwana unaweza kunipumzisha, maana nimeona baraka za mtoto wangu. Mimi nilikataa, nikasema sitaki tena, ukiongea hilo neno tena tutakosana. Mungu alikuahidi mpaka uone baraka zetu za mwili, sio za roho. Natamani uone mpaka magari yetu, mpaka na nyumba zetu. Akasema hilo neno unalolisema litakuwa, lakini Bwana ameshaniahidi nitaona na nitapumzika kwa amani. Tulimaliza yale mazungumzo, akarudi Kigoma. Matokeo yake nikasikia anaumwa. Alipoumwa tu aliniita akaniambia neno moja kwamba Amieli, unatakiwa uongeze bidii sana ya kuhubiri, uwaombee na ndugu zako na uwafundishe, kwa sababu Mungu anataka kutimiza lile aliloliahidi kwetu, lakini yamkini atalitimiza, mimi sipo. Lakini hata nikionja mauti, msimuache Mungu wa baba yenu, endeleeni kumtumikia. Mimi nimetumika kwa taabu na kwa shida, lakini ile taabu yangu ninyi hamtatumika hiyo. Nilikuwa naendelea kubishana naye, maana maneno yake yalikuwa magumu ya kuniumiza. Lakini nifupishe kwa kusema, ilipofika mwaka huu, baba pamoja na kuugua na tatizo lile la sukari likaendelea kumsumbua na moyo pamoja na kifua, alikuwa anatutia moyo watoto wake, anasema mimi ni mzima, ila hii ni safari yangu. Na akawa anakataa tusimpeleke hospitali. Lakini mimi nilikuwa nimeanza kuziona baraka, na zile baraka nimeanza kuziona, lazima zianze kuamsha familia yetu. Nikamwambia tutapambana kwa juhudi zote mpaka Mungu aondoe haya magonjwa, kwa maombi, kwa ibada, hata kwa matibabu. Tukaanza kumpeleka hospitali huku tukiomba, lakini Mungu aliendelea kututia moyo na kumponya, lakini akawa yeye mzee anaendelea kutusisitiza kwamba atapumzika ili sisi tuziguse baraka za Bwana. Ilipofika ile tarehe 13 tulipata habari kwanza kwa askofu msaidizi pamoja na muhasibu wake wakiwa Dodoma. Mungu alimchukua tena baba, na baada ya kumchukua kwa masaa zaidi ya 9, baba alikuwa hapumui akiwa hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa pale Dodoma, na matokeo yake wakafanya maombi sana, Mungu akarudisha uhai, baba akapona. Na alipokuja, tulipompeleka hospitali kule Shunga, Alituambia neno kubwa, akasema hivi: watoto wangu, mimi sasa nakwenda kupumzika, lakini mjueni Mungu wa baba yenu, mkamtumikie kama yeye alivyomtumikia. Tangu nilipowazaa nilikuwa nawafundisha msimwache Mungu, na hatimaye sasa napumzika. Naomba muwafundishe na watoto wenu kwamba Yesu ni Mungu wetu. Na baadaye akaniambia, mimi nilikuwa na ziara ya kwenda Kongo kuhubiri, akaniambia, Amiel, mimi ninakufa, lakini hata nikifa usirudi nyumbani, nenda kahubiri Injili Kongo, na ukitoka Kongo pale nilipoishia kaendelee sana. Mimi nilimkatalia, lakini alimwamuru kaka anifukuze pale hospitali niende nikahubiri. Tuliomba na mwisho wake hali yake ikawa nzuri, akaweza kuamka na akafanya mazoezi mwenyewe, na hali yake ikanitia moyo, akaniambia niende salama nikahubiri, nitamkuta. Na mwisho wake nikasafiri pamoja na timu yetu ya Promover TV kwenda kuhubiri kule DRC. Tukiwa tumefika boda ya Manyovu, tumemaliza kugonga vibali kuingia Burundi, tayari nikapigiwa simu kwamba baba amesema kahubiri Injili, na baada ya kusema akawa amekata roho. Kwa hiyo napenda niwatie moyo, kuna sauti nyingi za shetani zinaweza zikaongea, lakini kwa wasifu wa mzee wetu, ugonjwa uliotajwa kumuua ni huo uliosomwa, lakini maneno yake familia yake tumeyatunza kwamba yamkini Mungu aliruhusu huo ugonjwa kuwa kama njia tu, lakini yeye alikuwa ameshaiona safari yake muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba niwatie moyo kanisa, niwatie moyo wachungaji pamoja na familia yetu kwamba baba yetu amepumzika. Na kwa wale ndugu zetu wa Ujiji pamoja na Kigoma, baba yetu mmemfahamu ni muda mrefu, mmetumika naye, wema wake, mabaya yake, madhaifu yake mliyaona, lakini tunashukuru Mungu amemaliza salama. Na kwa sababu amemaliza salama, sisi kama familia bado tutaendelea kuwa imara. Na pale alipoishia yeye, baba amekufa, hajaonja gari, lakini baraka za utumishi mgumu wa baba tunaanza kuziona. Tunashukuru kwamba watoto wake tunazo nyumba za kwetu, watoto wake sasa tuna magari ya kwetu, watoto wake sasa tunavaa vile tunavyotaka, na tayari tuna nyumba ya familia yetu. Kile Mungu alichomwahidi kwamba watoto wake hawatajuta, Katekela mtoto wake, nina uthibitisho huu kwamba tunaona baraka zinakuja nyuma ya baba yetu. Nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu wenzetu, wachungaji, wainjilisti mnaopitia mapito magumu mfano wa yale aliyopitia baba. Naomba usijute kwa huo utumishi mgumu. Alikuwepo baba yangu askofu hayati Mchungaji William Kitebente pale Kibondo. Alikuwa anapenda sana kutuhusia neno moja, anasema hivi: ukifanya jambo lolote leo, liwe zuri au baya, amini usiamini, kabla haujaonja mauti, lile jambo utalipata mbele yako. Hata usipolipata wewe, watoto wako watalipata. Tunashukuru Mungu kwamba lile neno limetimia. Baba alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tulijuta kwa utumishi wake, hatukujua, lakini matokeo Mungu amempumzisha, ila watoto wake tunaanza kuona baraka za Mungu wetu. Tutaendelea kushirikiana pamoja na mama yetu katika utumishi huu ambao baba amemwachia.
Na kanisa lile la Assemblies of God Gospel Church International la Rutale, sisi kama familia tutaendelea kuwa pamoja na ninyi, tukiwatia moyo, tukisaidiana hata tuone Bwana amefanya mambo makubwa. Lakini pia tunaomba kanisa la Assemblies of God, Tanzania Assemblies of God, Evangelistic Assemblies of God pamoja na Assemblies of God Gospel Church International, ninyi nyote ndio wazazi wetu. Sisi hatuna ubaguzi, na bahati nzuri mimi Amieli ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, lakini Adriel ni mchungaji wa Evangelistic Assemblies of God, na tayari akina Fadhili ni wa Assemblies of God Gospel Church International. Ni matokeo ya ile kazi baba aliyoifanya tangu alipookoka akilelewa na babu yetu huyu. Sasa ninyi nyote ni wazazi wetu. Naomba familia ya Bishop Katekela msitutupe wala msiache kutushauri. Tuko mbele yenu na tuko mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo naomba nihitimishe kusema ninalo kanisa letu ambalo tumetoka nao kule Masumbwe. Kwa heshima ya baba yetu na babu yetu Mgunda, naomba niwasimamishe wapunge mkono wa 40. Hawa ni wawakilishi wa wenzao. Lakini tunalo tawi ambalo tumezaa pale Kamala kwenye jimbo hili. Tuna mchungaji wetu ambaye tumeambatana naye. Naomba mchungaji usimame naye upunge mkono. Hili ni tawi la kanisa letu, tumeshazaa tayari na tunafuata mwendo wa baba yetu Katekela, kupanda makanisa, kulea makanisa na kuzaa makanisa. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki kazi aliyoiacha baba yetu, watoto wake tuta.
Tunapomtumikia Mungu, Mungu wetu anatulipa hapa hapa duniani na mbinguni pia. Basi niende kumaliza nafasi yangu nilionayo, niwe na mambo kama mawili, na baada ya hapo niachie maiki hii. Ninayeongea ni katibu wa kanda hii ya Magharibi, nikiwa nimeshika kijiti kutoka kwa Askofu Yared Katekela. Na Yared Katekela, kama jinsi historia inavyoeleza, amekuwa mtumishi tangia miaka 80 ndani ya kanisa la TAG, wakati bado mgawanyiko haupo, lakini pia ameendelea na utumishi ndani ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God mpaka pale ambapo serikali iliamua kumaliza mgogoro uliokuwepo tarehe 23 ya mwezi wa 6 2022, na toka 2018 amekuwa ni askofu wa jimbo hili la Kigoma. Kigoma yote ni jimbo moja tu kwa sasa, na makanisa yetu ya Assemblies of God yote yalikuwa chini Assemblies of God Gospel Church, yani AGGCI. Na pia alikuwa anasoma chuo chetu cha Shalom, na chuo hicho kilikuwa hapa hapa. Chuo chetu makao makuu kiko pale Tabora, lakini hapa ni campus yake. Kwa hiyo yeye pia alikuwa ni mwanafunzi mahali hapa akiwa anachukua degree yake ya kwanza. Kwa hiyo ni mtumishi ambaye ametumika vizuri. Na ninapoenda kumaliza niseme mambo machache. Ofisi yetu ya kanda inatoa pole kwa jimbo, familia na viongozi wote kwa ujumla. Poleni sana. Lakini pia hatutowaacha, tutakuwa pamoja na nyinyi. Na baada ya kusema hayo, mimi naomba sasa niache maiki tuende kwenye ratiba ya pili, na makamu askofu yeye atakuja atasalimia na kumkaribisha askofu wetu wa kanda ambaye yeye atakuwa ana mambo matatu: Assemblies of God Gospel Church pale Ujiji. Na mwisho yeye atasema neno la Mungu kwa ufupi, na baada ya kusema neno la Mungu kwa ufupi tutaenda kustiri mwili wa baba yetu.
Tutaaga na tutaanza kuelekea kwenda kustiri mwili wa baba yetu. Baada ya kusema hivyo, naomba nimkaribishe makamu askofu, karibu kwa machache. Mungu wa mbinguni akubariki.
Wangu sitakuwa na mengi zaidi kwa sababu napoangalia muda si rafiki sana. Tumesikia mambo mbalimbali yakizungumzwa. Binafsi nisichukue muda, nimlete moja kwa moja Dr. Askofu wa kanda hii Kaswiza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijahubiri na kwenda kumaliza kazi hii, dakika 10 tutamaliza mambo ya kitaifa, 10 ya kikanda na dakika 40 tutakwenda kufanya mazishi. Katibu, naomba wanisaidie. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umetujalia neema hii tena ya kukutana. Naomba utuongoze kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nimepewa kufanya kazi tatu. Kazi ya kwanza ni salamu za taifa. Tulipopata msiba huu, askofu wetu Dr. Mwaisabila na katibu Dr. Ngai walikuwa wafike mahali hapa kwa heshima ya kumzika askofu wetu wa jimbo, Askofu Katekela, na baadaye wakanituma mimi kama mmoja wa kamati maalum na mshauri mmojawapo wa viongozi katika dini kwamba nifike kwa niaba yao. Kwa hiyo pokeeni salamu Askofu Mkuu Mwaisabila, Dr. Ngai na kamati maalum kiongozwa na mwenyekiti shauri, wote wanawapa pole. Na baada ya mama kupumzika, taifa watafika kwa ajili ya faraja. Naomba kuwasilisha. Jambo la pili, nasimama hapa kama kiongozi mkuu katika kanda hii ya Magharibi kwa ajili ya tukio hili. Nini kitafuata? Askofu Katekela alikuwa askofu wa jimbo hili na makamu wake Askofu Mbeni na katibu wake Mchungaji Joshua na mhasibu wake ndugu yetu Solomon Ngunda. Wale waliobaki na waomba wasimame hapa mbele. Tufanye tu hivyo. Askofu Mbeni, Joshua na Solomon. Naomba waliosalia msimame hapo kwa muda mfupi sana. Hapo. Hapo. Ofisi yetu Ya kanda, tunapokwenda kumhifadhi baba yetu mtumishi wa Mungu Askofu Yared Katekela, tunamtangaza rasmi aliyekuwa makamu wa askofu ndugu yetu Ombeni. Unaweza kuinua mkono. Ombeni. Huyu alikuwa makamu askofu kwenye jimbo la Kigoma. Kuanzia sasa yeye ndio askofu wetu wa jimbo hili la Kigoma. Na nafasi ya msaidizi wa askofu ambayo ilikuwa na Askofu Ombeni, kamati yetu baada ya kukaa jana iliona ni vema impatie mchungaji wetu kutoka Arusha, ndugu yetu Lupima, naomba usimame hapa. Mchungaji Lupima alikuwa askofu wetu kwenye kanda ya Arusha, Tanga na Manyara. Huyu hapa tunamtangaza kuwa makamu wa askofu kwenye jimbo la Kigoma. Kwa hiyo Ombeni atakuwa askofu kwenye jimbo hili, lakini mchungaji Lupima aliyekuwa Arusha tunampa nafasi ya kuwa makamu askofu kwenye jimbo la Kigoma. Na ndugu yetu Solomoni Alexander Mgunda, kwenye kikao chetu cha tarehe 13 mwezi uliopita aliwekewa mikono pamoja na Mama Lilian Zaka wakiwa wachungaji wasaidizi wa mchungaji baba yetu Alexander Mgunda. Ndugu yetu Solomoni Alexander Mgunda alikuwa na nafasi ya mtunza hazina. Napenda kutangaza rasmi kwamba ataendelea kuwa mtunza hazina katika ofisi sasa ya Askofu Ombeni pamoja na Lupima. Ndugu yetu Joshua aliyekuwa katibu kwenye jimbo hili ataendelea na nafasi yake. Asante, tusimame hapo. Baada ya hilo, kanisa letu alilokuwa analiongoza mchungaji Yared Katekela limekuwa sasa kanisa ambalo halina mchungaji. Katiba yetu nzuri ya kanisa letu nzuri inasema mchungaji akifariki, mama mchungaji au mke wa mchungaji kama anao uwezo wa kulichunga kanisa, apewe kanisa hilo kulichunga, kwa sababu makanisa yetu yanaanzishwa na wachungaji, wake zao na watoto wao. Kama anao uwezo, anapewa kanisa ili tabu waliotabika na mume wake basi waendelee. Sisi tunaamini kwamba mama ametabika na baba kuchunga kanisa hili, na watoto wametabika na mama yao na baba yao kuchunga kanisa hilo. Kwa mamlaka sasa ya katiba yetu na mamlaka ya nafasi yangu, napenda nimtangaze mke Wa mchungaji Yared Katekela kuwa ni mchungaji wa kanisa la pale, ni mchungaji wa kanisa la pale Rutale kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo waumini wa kanisa la hapo Rutale, hatutakuwa na mawazo mengine yoyote. Baba yetu ametutangulia, mama atakuwa mchungaji katika kanisa hilo. Baraza la askofu, ombeni na ofisi yake. Siku ya Jumapili kesho kutwa watakuwepo pale mji, watakuwepo hapo kanisani kwa ajili pia ya kukamilisha na kulitangazia kanisa lile na kukamilisha uongozi mwingine wa mpito ndani ya lile kanisa. Tayari tuna mchungaji mpya ambaye kwa sasa atatakiwa kupumzika angalau kwa muda wakati huu wa majonzi. Ofisi hii itaangalia ndani ya mwezi mmoja watalihudumia lile kanisa pamoja na wateule wachache watakao wateua kwa mwezi huo. Na baada ya hapo utafanyika uchaguzi mpya wa baraza la kanisa la mahali pale baada ya mwezi mmoja. Baada ya kusema hivyo, niombe mama tu asaidiwe asimame hapa, kama tunaye askofu hapa kutoka kanisa lolote, lakini baba yetu Dr. Ngunda, tuna mchungaji, tuna askofu yoyote waliokusanyika mahali hapa, niombe tuwawekee mikono hawa ndugu wote kwa muda mfupi sana jimbo, lakini mchungaji wetu mpya baada ya mchungaji Yared. Watumishi wa Mungu, viongozi, tuwe pale mbele tuwawekee mikono ndugu zetu hawa. Wachungaji wengine wote tuliohudhuria, niombe tuwazunguke ndugu zetu, sema tu neno lolote. Naomba tupige magoti.
Wachungaji wengine naomba tusimame, njoo tuwazunguke hawa watu wa Mungu hapa.
Tuombe. Mungu wa mbingu na nchi,
Wetu na Bwana wetu Yesu Kristo,
wewe ni Bwana, hayupo aliye kama wewe Bwana.
Mfalme wa wafalme,
Kila jambo linalofanyika chini ya jua hili Bwana ulilijua mapema.
husika juu ya mtumishi wako huyu, tie nguvu, simamie, mwongoze, mpe hekima, mpe maarifa, mpe mafunuo kwa ajili ya kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Basi katika siku ya leo Bwana, kwa heshima hii tunawabariki watumishi wako kwa baraka zote za roho, ili wanaposimama katika majukumu haya waweze kupata kibali kwako Mtakatifu.
Mungu ukamtangulize katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa mwaminifu, ishie milele amina.
Mamlaka ya Bwana ikawatawale, nguvu ya Bwana ikawafunike.
Kana Mungu wa haki na kweli mtakatifu, Bwana ukaendelea kuwajaza maarifa yako, mafunuo yako kwa ajili ya kazi yako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye takatifu, takatifu, takatifu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, yuko mama mchungaji ambaye ametangazwa leo kama mjane kusimama badala ya mume wake kwa nafasi ya mchungaji. Tunambariki kwa baraka zote za roho. Tia nguvu, mwezeshe, pake mafuta ya Bwana ikawa.
Mungu ishie milele, wapake mafuta watumishi wako hao, wape maono kwa ajili ya kazi yako.
Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Roho ya umoja na mshikamano, e Bwana,
Simama e Kristo na kuongoza katika Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndani yako. Asante Mungu wetu uliye juu, Bwana wa majeshi, utakwenda kuonekana Bwana, utahusika katika yote Mfalme.
Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, sika juu ya mtumishi wako, pake mafuta ya kumbariki, tengeneze Mwokozi Mfalme, mwongoze kwa ajili ya kazi ya kujenga, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ni Mungu wetu uliye juu, Bwana wa uzima, naomba mkono wako uwe juu yake yako Bwana, ikatawale Tie nguvu ya pekee, mpe ujasiri, asimame mbele zako Bwana daima, hata wakati ujapo Mungu wetu uliye hai, asitikisike katika jina la Yesu.
Mungu ukiweka utetezi wako Bwana. Asante mwaminifu kwa Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tukiomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Ya mtumishi wa Mungu mpendwa wetu, kiongozi wetu na askofu wetu Yared Katekela kama ifuatavyo. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 14. Tunaanza na mstari wa kwanza mpaka huo wa 12. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Je, nawe wafungua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kumtia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kutoka katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kupita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapotimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, na mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Kama vile maji hupo katika bahari na mto hupunguka na kukauka, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke. Hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Bwana Yesu apewe sifa. Dakika zangu tano ni kuhubiri haya maneno. Ayubu anadhaniwa kuwepo hata kabla ya Musa. Anazungumza habari za siku za mwanadamu duniani. Siku za mwanadamu zipo za kuwepo tumboni mwa mama, na siku za mwanadamu zipo za kuishi duniani, zenye utoto, zenye ujana, utu uzima na uzee. Na baadaye maisha ya mwanadamu duniani yanakoma. Tunaanza siku za mwanadamu za kuvuna kile alichopanda akiwa hapa hai duniani, na hizo zinaitwa siku za milele na milele, ama mbinguni milele, ama jehanamu, maisha yale ya milele. Biblia tumesoma kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi hapa duniani. Tukiwa na nguvu miaka 80, wengine wanajaliwa miaka 100, lakini baada ya hapo maisha ya duniani yanafika mwisho, na mwanadamu anakwenda kupumzika taabu mbalimbali alizozipitia akiwa duniani. Maisha ya duniani ni taabu, kulala kuamka ni taabu.
Lakini nipende kusema neno fupi sana. Maisha ya kifo kila mmoja kila siku anayafanyia mazoezi. Tuko na macho tunaangalia saa. Ikifika saa 4 watu wengine wataanza zoezi la umauti, wengine saa 5, hata kama ni saa 8. Mungu akipenda asubuhi unaamshwa tena ulikokuwa hukuwa na uwezo. Na karibu nyumba zetu wote hapa, karibu kila mmoja na kashuka keupe hapa na kitanda kinachofanana na kaburi au jeneza. Na tukifika wakati wa kupumzika huo usiku, kila mmoja huwa anaanza kujiaga, usingizi unamkolea, anamalizia, anapumzika. Asubuhi anaamshwa, anaanza siku ya pili. Ndugu zangu, sisi wote tu wapitaji na wasafiri, kila mmoja yuko stendi kulingana na usafiri anaotumia. Kama ukionekana una tiketi ya basi huko uwanja wa ndege, unataka kusafiri kwenda Dar, unaingia unapimwa, unaingia unaonyesha tiketi ni ya basi, huwezi kwenda. Na kama utakuwa na tiketi ya treni ndio ukaenda nayo uwanja wa ndege au ukaenda nayo kwenye basi ukawaonyesha, huwezi kwenda. Tiketi yetu ya kuishi maisha na Mungu wetu mbinguni ni utakatifu kupitia Yesu Kristo. Zamu za kuishi duniani zina mwisho, lakini maisha ya milele mbinguni hayana mwisho. Ulikuwa na babu yako na baba yako na babu yako, leo hii hayupo. Tulikuwa na wazazi wengine wameisha namna. Mimi na wewe miaka 60, 70, 80 iliyopita duniani, wengine hatukuwepo na wengine tulikuwa watoto wadogo sana. Leo hii ni baba wa familia. Ishi maisha matakatifu pamoja na Yesu ili ukaishi maisha ya milele mbinguni. Tusimame. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, imekupendeza kumchukua ndugu yetu Yared Katekela katika mwili huu na katika dunia hii, akiwa amekamilisha siku zake za kuishi kama alivyoajiriwa. Amepitia maisha haya ya duniani katika mapito ya aina zote. Alizaliwa, akaoa, akawa na familia. Katika dunia hii akapata maendeleo mbalimbali ya kimwili na ya kiroho. Umeona kazi yake ya tosha. Na sasa tuko hapa tunahuzunika, lakini yeye yuko kwenye kifua cha neema. Naomba Mungu wa uzima, sisi sote ambao tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya safari ya ndugu yetu mpendwa, utukumbushe kuna siku moja tutafumba macho. Na kama nilivyoagiza ndugu zangu wafunike macho tuombe, kuna siku moja watafumba macho, hawataamka kabisa. Wakati tukiwa tumefunika macho hivi tunafikiria kama maisha yetu sasa ndio yangelikuwa mwisho, tunaingia kwenye ufalme ule wa mbinguni, tunakuwa wageni wa nani? Tutakwenda na mizigo ya namna gani katika maisha yetu? Tutakwenda na mizigo ambayo itapokelewa na malaika. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atatukarimu, au tutakuwa na mizigo ambayo haipokelewi kwenye lango lile? Kupitia ibada hii ndani ya kanisa hili la Mji Mwema, yeyote ambaye anajikagua anaona safari yake saa hii ikitimia, hana tiketi za kwenda mbinguni. Bwana mtakase, Bwana muoshe, Bwana msafishe, na mpe roho ya kugeuka na kuja kwako. Tunapokwenda kumhifadhi ndugu yetu Yared Katekela, tujifunze kwamba tuko kwenye foleni. Zamu ya kesho ni ya kwangu au ya baba yule au ya mama yule au ya mtoto yule. Kila mmoja atoke ndani ya nyumba hii akiwa amejipatanisha na wewe kwa ajili ya safari ya uzima wa milele, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tukiwa tumesimama namna hiyo, niombe mtu mmoja atufungulie Wathesalonike. Tunaanza ibada ya kupeleka mwili wa ndugu yetu malaloni. Naomba nisome Wathesalonike sura ya 4, tuanze mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Naomba nimalize mstari huu wa mwisho, alafu tuanze kwenda malaloni. Wakorintho wa kwanza sura hii ya 15, nisome mstari huu hapa wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Mwaminifu Mungu wa kweli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunauondoa mwili wa ndugu yetu Yared Katekela katika nyumba hii ya ibada, mahali ambapo wakati mwingine alisimama akahubiri, mahali ambapo wakati mwingine chini ya baba yake Dr. Mchungaji Alexander Mgunda alilelewa katika maadili, na kutoka katika ushauri ule alilea, alifungua makanisa akalea, na leo tumesikia anao hata watoto wa kuzaa ambao sasa ni watumishi.
Mbegu hii iliyopandwa na wazee hawa tangu zamani, na yeye akaipanda hata kwa watoto wake, imekubalika machoni pako, utumishi wake uishi hapa, lakini kijiti kile wamekikamata watoto na mama, tumempa kazi ile, aendelee kuilea. Tunaenda kuuweka mwili wake katika nyumba yake ya milele. Mungu, tulipenda na alikuwa faida kwa watoto, kwa familia, kwa majirani na hata kwa kanisa, kwa jimbo, hata katika kanda. Alikuwa rafiki na mshauri mzuri. Bwana wa majeshi, kibinadamu ni pengo kubwa, lakini uliyeruhusu mauti kwa ndugu yetu Askofu Yared Katekela ni wewe ambaye ulijua kuyaziba mapengo yote, pengo la mama mjane na watoto yatima sasa wasio na baba. Bwana, wewe ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Wakati huu tunapokwenda kuhifadhi kwa heshima mwili wa mtumishi wako katika viwanja hivi, iombe neema yako iufunike familia hiyo, ufariji kwa kadiri ya uchungu wa kila mmoja, mke wake, wazazi, watoto, marafiki, kanisa, jimbo, kanda, hata taifa, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na wachungaji, kwa sababu Askofu Katekela alikuwa ni askofu, niombe wachungaji wasogee kwenye jeneza, waimbaji na wakati Ngunda, naomba askofu sasa ombeni utufungulie hicho. Na baba akiaga hapa, kama ni pole pole wanamtanguliza, wengine tutakuwa tunapita mbele hapa ya hili jeneza, kwa maana ya kuaga. Hapa kuna kioo, lakini tunaweza tukaweka kikapu pale cha rambirambi, unaweza ukapita ukaweka sadaka hii ya ibada ya mazishi hapo. Kwa hiyo wote tutatokea hivi, utapita mbele hapa anapopita baba yetu mzee Ngunda, utakuwa unapita unaenda hapo kaburini, ni hapo nje tu. Kwa hiyo utaweka unachoweka, utapita. Wachungaji tu ingekuwa upande huu huku, ili wakupita wapite. Na tumeshaomba, tunataka kwenda malaloni. Watakaopita wanapita hapa karibu na hili jeneza hapa mbele. Kwa hiyo mtu mmoja atakuwa naimba hivyo, tunaanza hivi wanawake, wanaume tunakuwa wa mwisho kwenda hapo, baadaye wachungaji tunakwenda. Tunapoimba hivi, naomba wanawake tuanze huku, wale mama na watoto watakuwa wa mwisho kabisa.